Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hahitaji neema ya Mungu, hayupo. Haijalishi elimu ya mtu, haijalishi familia aliyotoka, haijalishi rangi ya mtu, haijalishi jinsi mtu alivyo, vyovyote vile alivyo, anahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu neema ya Mungu itendao kazi kwenye maisha ya mtu ndiyo kitu ambacho kinafanya safari ya mtu na maisha ya mtu iwe makuu, safari ya mtu iwe kuu na iwe na matunda na iwe na matokeo. Na neema ya Mungu imejadiliwa sana na imeongelewa sana kwenye maeneo mbalimbali na inahubiriwa maeneo mbalimbali, lakini si wengi tunaipa kipaumbele au tunaipa uzito wa kuitumia ile neema na kuichochea ndani yetu ipate kutenda kazi kwenye maisha yetu. Petro wa pili sura 3 mstari wa 16, Petro alikuwa anamuongelea Paulo kwamba Paulo ana neema fulani iko juu yake kiasi kwamba ana mafunuo ambayo ni vigumu saa nyingine mtu kuelewa na kuendana nayo. Paulo alikuwa anaongea vitu vya ndani zaidi kiasi kwamba mpaka Petro mwenyewe, Petro huyo huyo anasema kuna mambo Paulo ana neema pekee sana, yuko deep kiasi kwamba kuna vitu akifundisha hata sisi wenyewe tunaona kama vile ni vigumu kuvielewa na kuendana navyo. Ana mafunuo ya ndani zaidi. Sasa Paulo anakuja kutuambia kitu gani kilichomfanya akawa hivyo alivyo, mpaka Petro mwenyewe anamshangaa. Paulo akiongea, Petro anashangaa, huyu anaongea vitu gani huyu? Mbona vya ndani sana? Kitu gani kilimfanya hivyo? Tunakuja kwenye kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Anasema mimi ni mdogo katika mitume, tena sikupaswa kuwa mtume kabisa, ila kwa neema ya Mungu mimi leo hii niko hivi nilivyo kwa neema. Maana ninasema kwa neema, maana kilichomfanya akawa hivyo alivyo. Aliposema kwa neema ya Mungu, maana yake neema hiyo ndio imeonichukua mimi ambaye sikutakiwa kuwa mtume, lakini pia kwenye mitume mimi ndio mdogo kuliko wote, lakini kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Na neema yake hiyo ya Mungu iliyokuwa ndani yangu haikuwa ya bure, sababu kwa neema hiyo ile kwamba utendaji kazi wangu wa kufanya kazi kuliko wote sio kwa sababu ya nguvu zangu, ni sababu ile neema. Kwa maana ni neema ya Mungu ilikuwa inatenda kazi ndani ya Paulo ikamfanya afanye kazi zaidi ya wengine wote.